Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Hawaelewi. Mwanamuziki anaweza kakata miaka 10, akirudi amerudi. Somalia alikaaga kimya sio miaka mingapi, akaja na hakunaga. Nakumbuka. Kwa hiyo Watanzania wanaamini mwanamuziki kama asikiki basi kafulia. Shana, ndio maana Marekani wakina Jay-Z, wakina P Diddy wanakaa miaka 7, miaka mingapi. Umeshaelewa vizuri? Kwa hiyo mimi mtu anayejidanganya kwamba huyu jamaa sasa hivi hawezi kurudi, ishakaa kimya, wakasema huyo kaisha, sijui karudi kwa Mwanza, sijui nini, nikarudi na Konki. Nimeenda tena hapa nikawa nafungiwa na Basata, nafungiwa na TCRA, nyinyi hamruhusiwi kunioji, siruhusiwi kufanya matamasha, nyimbo zangu haziruhusiwi kupigwa. Sasa unataka nisikike wapi? Sasa kama mimi nimefungiwa, bado na kesi mahakamani, siruhusiwi kuhojiwa na chombo chochote, kikinioji kinapigwa fine. Uongo kweli? TV kama Wasafi wakipiga nyimbo zangu wanafungiwa au wanapigwa fine. Sasa mimi utanisikia wapi? Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu niko free, na ndio maana baada ya likizo yangu Kandaziwa nimepiga show nyingi sana kule Kandaziwa kabla sijaja hapa. Shana na watu wanajaa. Lakini kwa sababu sikuwa na Instagram ndio maana nilikuwa post na kurusha na sikutaka muonekano uonekane. Ila kwa wale ambao wameshuhudia kama Idi Mosi, mimi nilikuwa Runzewe, watu walijaa, nilikuwa Singida watu walijaa. Shana, nilikuwa Kakola watu walijaa. Shana, nilikuwa mgodini ndani kule Nyarugusu kule watu walijaa. Shana, nikawa natakiwa niende Muleba huko Bukoba, lakini nikamwambia subirini kwanza, hapa kuna show zingine za wapi, Kibondo, Kasulu mpaka Kigoma mjini. Na akasema moja inaitwa sijui Kakonkwa sijui na nini. Tayari watu tulishazungumza, nikamwambia subirini kwanza niende nikaachie dude ili nikija tunapiga tour ndefu. Bado na tour ndefu tena ya East Africa. East Africa wenyewe wananihitaji Kenya, Sudani, Burundi, Rwanda, kwa sababu toka Konki imetoka imehit sana maeneo. Lakini wakati najiandaa kwenda kwenye hizo tour tayari nishaongea na mapromota wa kule. Ushanielewa? Corona ndio ikafanya nini? Ikaingia. Kuingia kwa corona mipaka wao wakafunga. Kwa hakuna mtu alikuwa anaenda kufanya tamasha lolote nchi zilizotuzunguka. Lakini sasa hivi wameshafungua mipaka, kwa ni wakati sasa wa kupiga tour. Ushanielewa vizuri? Ndio maana sasa hii dude hili bomu la kwanza ndio maana nije nalo sasa.
Nataka uje nalo.
Tofauti na hizi show nilizopiga Kandaziwa, nilikuwa nimekaa miaka 3 kimya.
Okay, bwana Konki, Konki Master, Konki, Konki.
Yeah, we live your life man. I am Konki, Konki, Konki Master Putin.
Bwana kuna wasanii ambao nadhani enzi hizo walikuwa wanafanya vizuri sana ambapo wewe ulikuwepo, lakini kwa sasa kama wamepotea potea. Unahisi kupotea kwa wasanii kunatokana na nini?
Wamekata tamaa baadhi yao, wengine walizoea zamani kubebwa na mameneja. Unajua meneja akikubeba mpaka juu akakuweka juu, yani kama ukibebwa na ukawekwa juu ya mnazi bila ule mnazi kuupanda wewe mwenyewe, alafu mtu akakubeba tu mpaka akakuweka juu kule kwenye mnazi, wakati wa kushuka lazima uchubuke sana sehemu za siri, sababu zile kona za mnazi ufanye nini? Kwa hiyo hata kupanda peke yako huwezi tena, kwa sababu ulizoea hii. Sasa ndio maana kuna wasanii walizoea watu, kuna watu wanawasimamia kama marehemu Ruge, kama THT pale walizoea wasimamie na nini.
Unapita shoti
Marehemu kaondoka, wameshindwa kwa kushika. Ushanielewa vizuri? Kuna watu wengi lebo zimewatema au wao wenye lebo wameachana na muziki, kama kina Chief Kiumbe, wakina nani, wakina Ustaz Juma na Msoma wameacha hizo biashara. Hawawezi, yani walizoea sasa wale wanawabeba tu, sababu wanatumia cash kwenye media. Piga nyimbo, piga nyimbo, piga. Yeye kalala nyumbani. Zile njia ndio nilizokuambia mtu unatakiwa uzijue njia za unapanda mnazi mpaka juu, hata kushuka zile kona zile utachubuka sehemu za siri.
sababu umeshapanda mwenyewe.
Ulishapanda mwenyewe na kushuka utajua hapa nilipita hivi. Ushanielewa vizuri? Sasa wasanii wengi wanapotea kwa sababu hiyo. Njia wazijui, hawana pa kushika. Na wengine ambao ni maleja, mimi nimeanza muziki 97, lakini kuna wengine wamepotea tu hapa katikati hapa. Na kuna wengine wanapotea kwa sababu wanababaishwa na mashabiki. Unajua mashabiki mandazi wa Kitanzania, akikukuta tu umekata sehemu, huya tutolee ngoma mpya, ndio ngoma mpya, yule msanii anapagawa. Mnaona watoto wadogo wanaiti sijui nini nini. Yule msanii anavaa nini? Anapagawa. Akiona tu ka studio kaingia kule kodi.
Akiona tu ka director kana kamera, kashuti video. Video labda 500,000. Audio karekodi bure. Ushanielewa? Sasa ile nyimbo utaipeleka radio au kwenye TV, nani atapiga? Kwa unajikuta inapigwa siku tatu ngapi unalalamika ngoma haipigwi. Ndio maana mimi naweza nikakaa miaka mitatu mingapi nikija na dude ni dude.
Dude ni dude.
Ushanielewa? Ni bomu, ni bomu kweli la Putin. Ushanielewa vizuri? Sasa hicho ndio inacho, kwa sababu hao wasanii wengine wa zamani wanafikiri kila studio utazani kama chumba cha sindano, kila sehemu tu unaingia unachoma sindano. Kwa hiyo wavumilie, unajipanga, ushanielewa? Unaingia studio inayolingana na jina lako. Ushanielewa? Studio kubwa, director mkubwa na wewe mwenyewe mkubwa. Amini usiamini, ngoma itaiti.
Bwana, kulikuwa kuna tetesi kwamba yule kijana wako Aslay, nadhani ni kijana ambaye wewe mwenyewe unamfahamu, alifanya vizuri sana. Bwana, baada hana mawasiliano na wale wasanii wenzake ambao walitoka Yamoto Band. Ilikuwaje kwaje?
Kuhusu hawana mawasiliano siko sure, lakini mimi nachokijua tu ni kwamba Aslay amepoteza kwenye mziki kwa sababu ya kuzungumza ukweli baada ya kudhulumiwa zile pesa za kwenye kampeni milioni 500, lakini wakagewa milioni mbili mbili wanne. Baadaye akajitoa Yamoto Band akaendelea na movement zake. Kwa hiyo unajua lebo za hapa Tanzania wanaamini kwamba huyu tumemuinua sisi. Kwa hiyo ukizinguana nao unataka haki yako, ndo wanazipigia tena media za Mwanza, za Iringa, za Zanzibar, za wapi, wana network. Oya, msipige nyimbo zake, msipige. Unajikuta mwezi mzima tu umefanya nini? Umeshuka. Kwa hata mnavyoona wakina Marioo hao wanaita sasa hivi, akizingua tu Marioo mwezi mzima mmoja tu msikii. Mimi ndo nakwambia. Nandy akizingua tu pale hautamsikia Nandy.
Msikiti.
Mimi nakwambia mwezi mmoja tu. Kwa hiyo wasanii wanaishi maisha ya kitumwa, hawana uhuru. Anaambiwa ile tamasha ni milioni 1 lazima aende, wakati anastahili kulipwa hata milioni 10. Msanii anatoka South Africa, Nigeria, wapi, anakuja hapa analipwa milioni 100. Lakini Mtanzania unampa milioni 1. Kitu ambacho kimefanya hata Vanessa Mdee, watu walikuwa wanajua Vanessa ana nini? Ana hela, mpaka akamuita jina Vimani.
Vima.
Mabinti yote walikuwa wanajua ana hela. Sasa alizungumza mwenyewe. Akaamua nimepiga chini mziki, kaenda zake Marekani kufanya shughuli zake zingine, kwa sababu aliona natumika tu, natumika tu, jina kubwa lakini no future. Na alizungumza, Watanzania wengi sana walisikitika, na hasa wanawake ambao, wasichana ambao alikuwa anawavutia, sababu alikuwa anapendwa sana na mabinti.
Ni kweli kwa uwepo wake Vanessa aliimba vizuri, alikuwa anaimba vizuri na kuna baadhi ya mashabiki walimpenda sana, asilimia kama unavyosema wanawake. Ni kutokana na mchango wake ambao aliwaonyesha na pia alijituma. Unahisi Vanessa Mdee kwa nini aliongea hivyo na nini ambacho kilimfanya hadi akajitoa? Watu wengine wanabidi wafuate hapo.
Vanessa kaanza utangazaji, utangazaji katumika kama alivyosema, mpaka alikuwa anaenda kuripoti South Africa kama Nigeria kama mtangazaji, anatumika tu, anajikuta hata hela hotelini anadaiwa. Sasa alisema yeye mwenyewe, sio mimi, katika interview yake. Ushanielewa? Baada ya hapo akaingia kwenye usanii. Usanii ndio hivyo kwamba jukwaa ni kubwa, unacheza show. Wale wacheza show wote kuanzia saluni mpaka chini unawavalisha wewe. Show ni Jumamosi, lazima mkae kambi Jumatatu mpaka Ijumaa, mnafanya mazoezi, kula asubuhi na mchana, na nauli kwenda na kurudi ni juu yako. Unahitaji ukumbi wa mazoezi. Ushanielewa vizuri? Hizo gharama zote, alafu kwenye show unagewa milioni 1. Alafu anakuambia sisi ndio tunao kupromote. Lini utaingiza milioni 50? Kwa unajikuta jina kubwa, mashabiki wanakushangilia pale, unapiga bonge la show. Vanessa jana kafunika kafunika, lakini moyoni you are so sad. Ushanielewa?
Unaumia kimoyo
Unaumia kimoyo moyo. Kwa hiyo aliamua kulikimbia jukwaa la moto, kwa sababu kama unafanya mziki kwa majukwaa kama hayo, unaimba, unafurahisha watu, wanakushangilia, ila wewe moyoni hauna furaha. Maana yake hilo ni jukwaa la moto. Ndio maana akaona niachane na majukwaa ya moto haya, na akajutia. Aligombana na mamake kwa sababu ya muziki, kwa sababu mamake ni mchungaji kule Moshi, na alikuwa Vanessa haendi hata kwao.
baada ya kuimba sasa.
Lakini alivyoona kwamba kumbe niko kwenye njia sio, aka apologize kwa mamake, basi maisha yanaendelea. Kwa hiyo kwa watu ambao wako nje ile game hawajui vitu vingi sana, lakini kuna watu wanatabika sana kwenye muziki. Kwa sisi Maputi hata wabane vipi bado tupo.
Okay.
Tuogopi wala tupoi.
Hatuogopi wala hatupoi, kwa sababu hata Putin kaambia Ulaya na Marekani wote hamnibabaishi. Si hapo Russia inaishi.
Alashi ya babu kubwa.
Ushanielewa? Kwa hiyo lazima ujikubali. Kwa mimi ndio maana najiita Putin. Watabana watafanya nini, lakini sasa hivi najiita Putin, watu wote mtaani ni Putin.
Wanakukubali kama ni Putin. Vipi?